Escort.
Harakisha bana, sema kenye unasema.
Hapana.
Ni kazi gani umekuwa ukifanya?
Mimi nimekuwa nikifanya kazi kwa hoteli.
Unaenda kujizurubisha Kilimani, babe?
Ah, usimnyonge.
Hakuna, hakuna.
Hapana bro, hatuwezi solve hizi vitu kimnyonga hapa.
Hapana bana. Si tulikuwa naye kwa nyumba saa hii. Nancy ametokelezea wapi?
Sasa mimi sijui juu mimi hakuna mtu nimechat.
Babe, hebu niambie huyu ni nani saa hii?
Oh, I don't know.
Niambie huyu ni nani saa hii?
Sasa mimi sijui.
Ama nikasirike nipiganishe hii simu saa hii hapa chini. Huyu ni nani huyu?
Sasa unapiganisha simu yangu juu ya stranger.
Ni nani? Fanya hivi. Haki ni kuaibisha hapa mbele ya huyu. So fanya hivi, wewe shika simu zako, kwangu nisikupate. Unasikia wewe? Unasikia?
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
We see if we can find couple wenye tunaweza pay 5K. You guys have been saying, Suzy, kwani uliacha mambo ya kusanitize? Sasa hiyo unaenda indoors? Hapana. Penye naitwa hapo ndo naenda. So let's do this.
Si kazi. Nani tu alinispoil.
Oh.
Hi, habari zenu?
Poa.
Poa.
Okay, nataka kuuliza hii place yenyu kuna place naweza pata ka bed sitter hivi?
Hii bed sitter ni ngumu, labda double ama one bedroom.
Oh, so huku hakuna bed sitter?
Ni ngumu kupata.
Bahati si yangu leo. Okay, so asante. Nilikuwa nataka tu kujua kama kuna place naweza pata. But since umeniambia acha ni change location nione kama nitapata hii side nyingine.
Labda uangalie ile side ingine.
Kitu kama 30 minutes nitakuwa
Okay, alafu sasa tuko na ka challenge kadogo. Naweza spare some few minutes tuongee na nyinyi? Naomba subscribers, naitwa Suzy Vibes na ukiangalia huko mbele utaona tuna record.
Unatafuta subscribers. Sasa nita benefit na nini?
Mnaweza subscribe kwa YouTube channel yetu. Okay, si ni kusupport girl child.
Babe. Babe.
Oh, acha nitoe simu unionyeshe.
Unajua time imechelewa.
Acha nitoe simu unionyeshe ni wapi.
Hata brother, unaweza kuja subscribe kwa YouTube channel yetu.
Kuja babe tuone.
Tunatafuta subscribers.
Venye nimechelewa najua kuna client ananingojea kiasi.
Huh. Oh, I won't take much time of your time.
I think hatutakaa. Yes. Inajiitaje?
Habari?
Mzuri sana.
Unauzaje melon?
Nauza meloni shilingi 10.
10 bob.
Hii 10.
Mtakula melon? Juu mmekubali kusubscribe kwa YouTube channel yetu.
Yeah, of course. Acha
Ne?
Wape kila mtu yake.
tukule tu.
Asante. Karibu.
So unaona na mko mnataka kusimama.
At least hata tumekula matunda.
Unaona Mungu vile analipanga.
Poa babe.
Yangu unaweza nifungia?
Hopa tukai.
Ah, siku ni subscribe tu. Sitaki kuchukua muda wenu. Yangu utaenda upewe na yule director na umpe yake, aniekee.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Acha nifunge uende umpe aniwekee. Akikupe ni atakulipa.
Sawa.
Asante.
Poa.
Na ukuwe na siku njema na uuze kabisa.
Nani pia? Kabisa.
Sawa, tunaweza songa hapa mnisubscribe mkikula melon.
Mhm.
Unaona vile baraka zinakujanga na mko mnataka kusimama.
Zinakujanga hivyo asubuhi.
Na unaona vile kuna jua.
Hivyo tu.
Ni venye nimekimbizwa na client fulani.
So, oh, uko na client?
Lakini ina shida.
Okay, so tunajiita Suzy Vibes. Suzy ni double Z.
Sawa hiyo.
Ni hii ya double Z.
Baba
Ndio hiyo. Asante.
Poa.
Bro, na unaweza tusubscribe ama mtaenda kusubscribe baadaye?
Akiwa amesubscribe nimesubscribe.
So mkifika home mwambie watu wa subscribe kwa Suzy Vibes. Muone ile shughuli tunafanya, si ndio?
Sawa.
And also then ningetaka kujua juu nimesikia mko na haraka. Are you brother ama nyinyi ni mabeshte?
So tuangalie hivi tunakaa kuwa mabeshte kweli?
You can't judge. Nimeuliza tu swali.
This is my beautiful wife.
This is a wife.
Yeah.
Then you are the right people have been looking for. So vile tu nimeambia sisi ni Suzy Vibes na tunatafutanga if we can find a couple, tunafanya challenge kidogo alafu tunawazawadi 5000. Can you spare like 3 minutes? Hata kama nasikia unasema uko na client.
Kama zita exit 3 minutes niko sawa.
Niko sawa? Naweza, alafu nitaweka mic juu tuna record. Tunaambia huko mbele tuna record. Mungu asante.
Oh, so tuko live.
Tuko live sai as we talk.
Eh. Oh.
Your friends can call you mwambie nimewaona. Tunaweza songa hapa mbele.
Ah, haina shida.
So mnaitwa nani?
Unaitwa Rusi.
Lucy and Brian and Lucy.
Brayo.
Yeah.
Hii area yenyu kapo mtoke kwa barabara ama ndio umesikia kuna challenge. Mnasimama hapa sasa kusimama kwa barabara. Mkae hivi mnakaa vizuri by the way.
Asante.
Thank you.
Mlikuwa mnatoka hapa mnaenda wapi?
Oh, tumetoka kwa hao. Sasa nazindikisha wife aende job.
Oh, wanaenda job.
Eh, ndio nami nirudi job, ndio niende nikatengeneza client.
Wow. Unafanya job gani ma'am? Tunaweza kupromote.
Mi nafanyanga kwa hoteli.
Waitress ama chef?
Waitress.
Waitress.
Yeah.
Okay. Utatupia details uko wapi tukuja tukupromote. Si umesubscribe? Na wewe
Mhm.
Mm.
bro unafanya kazi gani?
Mimi nafanyanga beauty, mambo na nails.
Mambo na nails.
Mhm.
Ah. Sasa una umepata client mwingine.
Ah, oh, asante.
Just like that. Utaniambia location wapi nikuje nitengeneze.
Mhm, karibu sana. Mhm.
Si pia mimi ni promote the same way umesubscribe.
No problem. Mhm.
I'm gonna promote you guys. So vile tu nimewambia sisi tunaitwa Suzy Vibes, tunatafutanga if we can find a couple,
Thank you. Mhm.
Mm.
tufanye challenge tu kidogo, tuelimishe watu huku nje and then si bure.
Mhm. Mhm.
Simwambia nawapea 5K kama zawadi.
Yeah.
Mhm.
So ningetaka kujua how did you guys meet?
Mhm.
Who approached you who first?
Definitely it's me. Okay, alikuwa amekuja akiwa kama client. So nikamtengeneza once, akaenda, akarudi tena. Sasa hapo ndio nili get courage ya kuchukua namba. So from there we started talking.
Okay, so ulishika hizo kucha ukasema hizi kucha zikuja kwangu.
Ah, nikasikia ah, kwanza venye tu alikuwa amekaa nikaona tu figure hiyo urembo, ah, nikajua ah, let me give a try.
Wow.
Mhm.
And then you are here.
Yeah.
Ni kweli madam?
Mhm, we are here.
Yeah, hiyo ni ukweli. I've been his client, so tulianza tu hapo kwa kazi.
Mkaanza kuvibe.
Yeah, tukaanza kuvibe, tukapelekana kidogo kidogo, ndo tukafika hapo.
Mhm, kuvai pole pole tu. Mhm.
Ndio mko hapa. How many years now?
Yeah. It's like 4 years, 2 months hapo.
It's 4 years and a half, I guess. Eh.
4 years, 2 months.
Mhm.
Yeah.
Congratulations. Siri ni gani? Najua kwa kina ndoa nasikia kuna tukanga moshi.
Thank you.
Moto, eh?
Of course, definitely.
Ile kiriribi.
Mm. Si kuzuri.
Lazima si kuzuri hivyo.
Eh.
Ni kuvumiliana tu.
Kuna challenges tu.
Mkisema si kuzuri na mmekaa 4 years. Mimi nataka kujua
Mhm. Mhm.
Unajua
hata kama si kuzuri nini nafanya mkuwe pamoja?
kitu moja ni kuvumiliana, na hata kama kuna mashida unaficha mashida zenu. The other thing ni kujaribu kukuwa faithful.
Kukuwa faithful.
Yeah.
Nikuulize, ukisema kuvumiliana, ni wapi nafaa kufika niseme ai saa hii sasa it's too much, siwezi vumilia past that.
Mm.
Ni kuvumiliana kwa aina gani ama kuna kiwango cha kuvumiliana mtu unasema amebakisha tu kidogo, mimi sasa ni give up. Do you have certain things?
Okay, kenye nafanyanga mfikishane hapo ni like for us hatuwezi lala kama hatuja solve issues, kama kuna issues. So lazima tukae chini, kama tulikuwa tumekosana, lazima jioni tukae chini to solve. Si hatunanga third party. Ni tukae sisi wenyewe to solve issue na hiyo ishe.
Oh. Ama hiyo ndio siri. Unajua tukienda kuambia third party kuna wengine hawakutakii mazuri.
Exactly, hiyo ndio siri. Eh, si ndio hiyo, mwingine ataenda akuanike nini nini wengine, so si hatunanga hiyo. So ni tukae chini to discuss to solve hiyo issue iishe.
Hamnanga.
So kesho tukiamka tuko fresh, tuko sawa, tunaendelea bado tunasukuma.
Okay. Ama hapo ndo watu hukosea.
Yeah, hapo ndio
Mm.
Kusema mimi acha niulize, wacha niulize.
tukosea. The moment ume involve third party, hapo ndio makosa inakujianga.
Kuingiza third party hiyo ndo inaharibu.
Hapo ndio. Oh, okay.
Yeah, mnasolve mambo yenyu nyinyi wawili.
Nyinyi mkipenda watu ni wawili.
Hata tukipatana tulipatana tu sisi wawili.
Tulikuwa wawili, so mbona tu involve third party
Kweli.
Yeah.
ya nini?
Yeah, okay.
Yeah.
Mm.
So those 4 years, are you blessed with a baby ama mko kwenye njia ya kutafuta?
Okay.
Yeah, we have a bossing baby boy.
Yeah, we have a kid.
Ako how old?
Yeah.
Ako 2 years.
Ni mmoja ama ni wawili?
Eh, mmoja.
Mmoja tu.
Mna plan kuongeza wengine? Okay, kwa uwezekano wako, umesema unaitwa Mr. Brian, ungependa watoto wangapi? Kwa uwezekano wako, nguvu yako, ungependa wangapi?
Oh, nguvu yangu probably saba sita.
Hey.
Babe. Si wengi. Sita si wengi, eh, si wengi.
Saba. Lucy, wewe kwa uwezekano wako, ukijua kale karumu
Yes. Yeah, I'm ready. Mm? Kale karoom si kazuri lakini si kabaya tena, na kama ako na hiyo uwezo siwezi fungia.
si kabaya tena.
Why not?
Ah, basi tu 2 years unafaa kuwa preparation ya kangine.
Kako kwa gym.
Okay, ndio tuko on the process.
Okay, kaboy kanaitwa nani?
Kanaitwa Asen.
Asen. So naweza kuita baba Asen au mama Asen, si ndio?
Yeah, definitely.
Yeah. Mm.
Okay, so you said you have been married for 4 years and you're blessed with a baby. Mi ningetaka kujua siri ni gani? Mwanamke bomba Lucy, siri ni gani umemaintain? Unakaa vizuri, mnakaa fresh, ni kama watu wanakatiana. Hebu nipe hizo tips, siri ni gani?
Siri yako eh?
Kumaintain hiyo, unajua the face can tell pahali niko natunzwa vizuri, sina stress.
Mm.
Nipe hizo tips.
Kitu ya kwanza ni kukosa stress, usijistress. Tena hivyo Baba Asen amesema, mkipata shida kaeni chini msolve mashida zenu. Juu hata kuingiza hii third party, maybe kuna msichana hapo anamtaka, so nikimleta kwa ndoa ataivunja na most probably yeye ndo atarudi hapo. So unajieka tu open, anajua mambo yangu, najua yake, hivyo mkae bila stress.
Okay.
Yeah.
So
Na kupendwa vizuri, mbona huongezi kupendwa ama
Na kupendwa vizuri eh.
vizuri.
babes kupendi?
Babe, unanipenda hiyo sasa.
Ja, kupendwa vizuri ndio inafanya una glow, you know?
Kupendwa vizuri inafanya una glow.
Yeah.
Oh, ni kupendwa vizuri.
Yeah.
Yeah.
Hiyo ndo hata hiyo ndo muhimu.
Na watu husema hydrate, kunywa lita 1 ya maji,
Ah,
Ah, kuna
kula
ai, ah,
ah,
matunda.
hapa achana hao.
hapana.
Si hiyo?
Au ni watu
Mm.
So niache kujitesa na
wenye hawana watu.
Ukipendwa
maji.
Au usijitese na maji.
vizuri, ukipendwa vizuri unakaa vizuri.
Tafuta mtu akupende vizuri.
Yeah.
Mungu. Nitumie wangu hata mimi. Sikuwa najua, mimi nilikuwa najua kula vizuri, kunywa maji kwa wingi,
Sijui matunda.
Hapana.
matunda.
Okay, definitely ni matunda ziko, but kuongezwa sana kupendwa. Pata mtu anakupenda vizuri.
Kupendwa ndo ya muhimu.
Muhimu.
Mm.
Hata yeah. Okay.
Yeah.
Yeah.
At least I'm learning things. So, Babasi, those 4 years ningetaka kujua, nimesikia kuna kuanga na ups and down na haikuangi nimesikia kuwa mnakwazana but you solve your thing.
Yeah.
Hizo 4 years umekaa na your beautiful wife, ni kitu gani tu hujai mwambia ungetamani kumwambia kwa sahi? Just one thing yenye hujai mwambia.
One thing yenye sijai mwambia, definitely namwambia nampenda, so hiyo ni actual thing, ni kitu ya kawaida. So kitu yenye sijai mwambia ni
Mwangalie ndio huyu. Ama si wako?
nataka ni wangu, ni wangu, this is my wife. Nataka tukipata second born hivi nimtoe hapa nimpeleke hadi Maldives. But sasa sikuwa nataka kumwambia, but sasa imebidi tu nimwambie, umebidi tu nimwambie, but ilikuwa secret between mimi na yeye.
Nimespoil.
Sasa nilikuwa nataka akinipatia second born na probably wakuwe mapacha, nimtoe hapa nimpeleke hadi Maldives. Tuko kwa for a week.
Wow.
Yeah.
Nakaa mjane wa mapenzi.
Tafuta mtu akupende vizuri.
But ni sawa, Lucy. Na wewe ni kitu gani ungetamani kumwambia your babe Baba Asen?
Yeah.
Hiyo hujai mwambia umetamani kusema, mimi nikipata tu opportunity ni hivi na hivi. Ni kitu gani? Kitu tu moja.
Mimi yangu kupendana, of course tunapendana na hiyo tunasemanga kila siku.
Definitely.
Kitu ingine ni kumake akuwe yani husband mwenye analinga na familia yake. Yeah, na kumpea peace of mind.
Peace of mind ni muhimu.
Yeah.
Okay. Sawa basi.
Mapenzi. Kupendwa raha.
Kupendwa raha, ukipenda mwenye anakupenda.
Mwenye,
Si ni kweli, si
Exactly, yeah, ni
yeah, of course.
eti inakuwa ni
ukweli. Ah, ah, si
Mm.
alright.
ah.
Mm.
Sawa. So vile tu nimeambia, you just play 3 minutes, you talk tena wa zawadi 5K.
Yeah.
Mmeacha wapi mtoto juu naona mko nyinyi wawili, msikie umeenda kazi, anaenda job. Mtoto mmemwacha na nani?
On.
Mtoto ako na msichana kwa nyumba.
Oh, ako na msichana kwa nyumba.
Yeah.
Mumsalimie sana. Na hiyo 5K inaenda kuwapea, make sure umebuy katoy.
Mm.
At least anaona anasema auntie mwingine aliniletea hii toy. Si ndio?
Yeah.
Okay, so the last last challenge ningetaka kujua, we are just assuming leo hii you pate baba Asen anakucheat, what can you do?
Mm. Ai, hiyo nayo itakuwa ngumu. I cannot. Siwezi fikiria anaweza ni cheat.
Nimesema
Ni assume.
kwa simu. Leo umeamka umesikia baba Asen ako na kademu ana chat pale na tulove emoji, unaweza fanyaje?
No, kitu ya kwanza hivyo tu tunasolve mambo yetu, tutakaa chini nijue what is going on before nimlukililie juu siwezi hata imagine anaweza fanya kitu kama hiyo.
Wow, huwezi imagine.
Yeah, siwezi imagine.
Baba Asen, we are just assuming, sijasema ni ukweli. Upate your partner na kucheat, kuna mwanaume anamtumia ka text anamwita sweetheart hapo, unaweza fanyaje?
Kitu ya kwanza sidhani anaweza kuwa anani cheat. Definitely hata mimi surely sidhani anaweza kuwa anani cheat.
Sijasema, nimesema tuna assume, unajua vitu zingine tuna assume tu kitu inaweza happen. Nataka kujua unaweza fanyaje.
Obviously tu venye tunakaanga chini lazima nijue shida mahali inakujia. Juu ukiona mtu anakucheat labda kuna kashida mahali. So ni tukae chini kwanza tujue shida inakujia wapi. So from hapo sasa tu tujue what next. Venye tunaweza isolve.
Wow. Do you know the good thing I love about you guys? Mnasema sisi tunaenda tukaa chini tujue kiini Ni nini kilisababisha na what's the solution? Yani solve your things.
Yeah, we solve.
Yeah.
Hiyo ndio kitu ya maana wanasahau.
Na hiyo ndio kitu ya watu huku nje wanakosa. Mtu anasema mi nataka kurudi kwetu, wacha niende niambie mama yangu, wacha niende niambie daddy.
Si ndio hiyo.
Eh? So hiyo ndio watu hukosea.
The good thing ni mnakaa chini, mnakaa chini nyinyi mkiwa wawili juu mlipatana mkiwa wawili mna solve.
Mna solve your things.
Yeah.
Okay. I don't want to take much time of you, but 4 years. Tuko tu hapo kwa 4 years. Juu siamini nimekaa 4 years.
It's four.
Hii kukaa kuglow.
Ni kupendana.
Na mmesema si mambo na kunywa maji na si
Na
Ah, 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 ah.
matunda.
hapana,
Mm-mm.
Kupendana.
jiachana nayo.
Ni kupendana tu.
Ningetaka umeshika simu yake. Maybe uliona amesmile ukasema wacha alale niangalie simu.
Ah, mi personally.
Wewe uliangalia simu yake?
Ah, ah, sijawahi.
Hujawahi?
Ah, ah, sijawahi.
Yeah. Na wewe mama ushaangalia simu yake?
Simu yake nashikanga of course, lakini ni nikilipa bills, nothing more.
Oh. Hujai nini? Hujaiona ni kama unamwongelesha ako tu kwa simu utake kujua ni nani?
Ah, ah. Mimi hiyo niliondoa kwa akili juu the moment tumekaa mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mpaka mwaka wa nne, sidhani kuna msichana mwingine anaweza kuwa ameweka hapo kando.
Yeah.
Yeah.
So simu tuachane nazo.
Ah, simu achana nazo.
Ukipendwa vizuri uachane nazo.
Na wachana nazo.
Kabisa.
Kama hauglow angalia hiyo simu mapema mapema. Ukae ukijua
Ukae ukijua uko side gani.
nimewekwa wapi.
Mm.
Isikuwa mimi nafikiria niko kwenye ndoa naye hayuko kwa kina ndoa, si ndio?
Ndio hiyo sasa eh.
Okay, sawa basi. So mi nataka kuwapea tu hii opportunity. I want you guys to prove to our viewers that you guys, you deserve that 5,000. You guys, you deserve that job to come and advise young couple. Babase, nataka angalia ile kamera. Siku hizi wanaume hawataki kuoa kabisa. Wanaona ndio hii ndoa inakuja, anasema hiyo ni ndoano.
Anakimbia.
Hiyo nakimbia. Hebu ambie kwa kina ndoa kukaje na waoe.
Kwanza siku hizi kuna kitu wanaiphrase wanasema ndoa ni ya mafala.
Kaa hivi ukiwa nataka wa face.
Wanasema ndoa ni ya mafala. Ah, ah, si mafala. Kitu ya kwanza ukiwa bibi yako, kama mmekosana, kaeni chini, solvini mkiwa wawili, hakuna third party msi-involve like us. Ndio maana tumefika hapa like tuko na 4 years. Hatujai kaa ati kuleta third party. Ni tunakaa chini, tunasolve hiyo issue inaisha.
Inaisha.
Yes, so huko msiogope, ndoa ni tamu. Okay, yes ni tamu but iko na challenges, but hizo challenges ni nyinyi mna avoid. So mnakaa chini mna solve.
Wow. Okay. Watu waoe. Kwa kina ndoa si mafala wako huko.
Watu waoe. Ah, ah, si mafala. Mi personally mi si fala. Na niko huko na bado nazidi. Niko na miaka ingine ya kukaa kwa ndoa.
Hapo sasa. Mama Asen, it's our opportunity to advise that young girl.
Yeah.
Wengine washa give up na marriage. Mtu maybe aliona mamake vile alikuwa anatreatiwa, maybe the auntie, maybe the sister. Tell them kwa kina ndoa kuko aje.
Mimi naweza sema kwa kina ndoa si kubaya. Siku hizi wanasema si mbali, ni mbali juu for 4 years sijairudi kwetu, so ni mbali na tunaendelea tu. Mi chenye naweza taka kuambia msichana, wewe ukipatana na mtu tu uone huyo mtu ni kama ako serious, mjaribu tu na utaenda mbali. True love iko.
True love iko.
Yeah.
Thank you.
Another thing nilikuwa nimesahau. Do you have a specific time for a lady useme umefika miaka hii bana umechelewa? Do you have a specific time and years? Mtu aseme mimi sahi mi bora tu kinapumua.
Ah.
Bora tu kinapumua.
Ah, miaka hakuna miaka tu. Age is just a number, so mtu asiogope kuingia kwa kina ndoa, sijui ati uko na miaka ngapi. No, mbora upatane na huyo wako mmoja tu, itakuwa sawa.
Itakuwa sawa.
Yeah.
And you?
Hakuna age.
Wanaume wananga age.
Hatunanga age.
Oh.
Eh, hatunanga age. So kijana wewe sijui ati mara ati wezi wewe kuwa 20. No, jaribu. Na si kujaribu kwa kina ndoa si ujaribu, ni ukume make decisions.
Decision.
Whether uko 25 ama 24, kaa decide ni marriage nataka. Otherwise ukisha decide hivyo itakuwa easy na itawak.
Itakuwa easy na itawaka.
Itawak.
Okay. So mtu mwenye ako kwa ndoa anasema mimi yaki nimechelewa, mimi Mungu nitumie tu, I will be doing everything. Same case mwanaume unaambiwa hata kama ako na nini mchukue tu, we don't have a specific age as long as mtu aliumbwa ni wako,
We don't. Ni wako.
Of course.
ni wako, si ndio?
Ni wako na atakuwa wako.
Eh,
Ay, hata wangu wanakuja.
Tusikuwe na mbio, hata wako wanakuja.
nakuje.
Eh, na tusikuwe na mbio.
Tusikuwe na mbio,
Mbora usikimbilie mambo.
Usikimbilie.
usikimbilie mambo. Okay, so vile tu nimeambia, we're gonna check your phones and mi naona tu nyinyi you're the right people, you deserve this money.
Kila kitu na time yake.
Ni vile tu siwezi tuma kama vile hatujaenda go through your phone, we find if you guys are loyal. Juu lazima mafans wetu Waone yenyewe hawa couple wa deserve hiyo 5K. Unaweza fanya hivyo ndio mwende show.
Hatuko
Usichelewe na kazi, same case na wewe.
huku umetutajia mambo na simu in the first place.
Sasa sikuwa nimewatajia juu nilikuwa nataka nijue kwanza if you guys mko couple, alafu sasa no, take step by step.
Mm.
This is the final one challenge. Inakuanga ni challenge. Tunajuana kwanza, alafu sasa we have to prove to our viewers. Sitaki wasemee, "Ah, Suzy, mbona ukuangalia simu zao?"
Mm.
Tunataka kuangalia hata sisi tu confirm enyewe hiyo 5K yetu imeenda to the right people and you guys are the right people. Mnafaa kuja kwa channel, you advise people about the marriage na kwa kina ndoa vile kuko. Simesema marriage si ya mafala.
Asi ya mafala.
Mm.
I want you guys to prove to people. Hii furaha yenye mko nayo, tuangalie simu, tukipata you are clean, I'm gonna send you 5K, then I'm gonna send you pin kwa studio zetu mahali ziko, mko mnakuja mna advise vitu na advise watu.
How are we assured that utatutumia?
Kai, hamniamini?
Ah ah.
Hey, Jehova Jireh.
Siku hizi unajua mambo ni ngumu siku hizi. So lazima utuassure yeye.
Kuamini. Na ujue tumekupata tu kwa barabara hatukujui.
Yeah.
Zito yaka.
Eh.
Ndio.
Mm.
Sawa.
So hii 5K inatumia nani?
Sawa. Ni sisi.
Natumia nani?
Unaweza nitumia?
Haina shida, unaweza mtumia.
Wewe ndo unajua, wewe ndo unajua nini na iko karibu kuisha kwa nyumba, si ndio?
Akiwa nazo ni kama niko nazo.
Si ndio,
Definitely.
So hii 5K nakutumia na natuma hadi ya kutoa.
eh.
Can you go through your phone? Wewe uende kazi, usichelewe. Najua kazi ya restaurant ni iko na masaa, same case na wewe maybe uko na client,
Yeah.
Yeah.
juu unaona uko na haraka. Tunaweza angalia. Musikuwe wangumu tena.
Yeah.
Eh?
Unajua kutoa simu nayo.
Okay, hakuna mahali naenda. Ona niko peke yangu, nyinyi mko wawili. Naweza weka na simu.
Yeah, definitely hauwezi.
Siendi mahali na simu, tunasimama hapa. We go through. We just want our viewers to see. Enyewe our hii 5K au ndo wanafaa wachukue. Hii 5K nimezurura nayo, Mungu Baba, na msinipige ngeta.
Kweli sawa. Hatuwezi.
Nikitafuta kama kuna watu nitapea. Juzi kuna wengine nilipea.
Mm.
Imagine hakuwa na walikuwa wanaenda kuchukua loan. Tukaenda simu kuangalia kwa clean 5K pa. So tunatafuta couple ingine yenye
Oh.
Mm.
watakuwa nakuja on Wednesday juu yeye alipata kazi ya Friday.
Oh.
Yeye anakuja kuongelesha couples on Friday, so nyinyi nataka niwapee kazi on Wednesday, mnakuja mna advise watu. Mnaonaje?
Na sasa kwa simu unaangalia wapi specific?
Haina shida.
So kwa simu we don't have a specific place yenye tunaenda kuangalia.
Oh.
Siwezi sema, "Oh, tunaenda Instagram." Hapana.
Mm.
Tunaangalia, tunaenda kuangalia tu hivi, hakuna mambo mingi tunaangalia. Tunaona kama kuna mtu ha? Hapo anakuambia, "Oh, Lucy, na see you jioni, tupatana ile place."
Oh. Na it take time.
Si unaona tumeongea 5 minutes, imagine tungekuwa tushamaliza. It won't take much time.
Okay.
Baba si utoe simu. Unajua tuwezi angalia simu ya mtu mmoja.
Si though tukiangalia yake iko sawa. Juu tuko kitu moja, so ukiangalia yake ni kama umeangalia yangu.
Okay. Sawa. Umemsave aje?
Nimemsave babe.
Huh? Babe.
Babe, yeah.
Hey, baby. Baby love. So yeye umeniambia kutafuta bed sitter ni ngumu.
Ni ngumu.
Hey, kupata ni ngumu.
Huko unajua hata ni watu wenyewe wanakuanga wamejenga.
Okay.
Labda 1B hivyo.
Sawa.
Maybe na nikakubuyia mahali kama hapa nikujengee. Si unaweza kuwa sawa.
Hey, kabisa.
At least nyumba kama ile
Mm. Panakaa vizuri.
sana.
Kajua kamewaka.
Kamoto.
Ile ndege ilikuwa imeanguka wapi?
Na si side za Mwihoko. Huko ni Mwihoko.
Oh, hatujafika. Oh, hata ni ile step nimeona pale nikaona kama ni hiyo.
Lucy.
Yeah.
Sasa ona. We are done. Hivyo tu.
Hivyo tu.
Hivyo tu.
Umepata kitu?
Nothing.
Nothing.
Na mlikuwa mnakwaza kunipea.
Ni ile sasa ni stranger anaitisha simu.
Babase, tunaanza angalia yako pia.
Haina shida, unaweza angalia.
Ah, iko wapi ingine smartphone?
Okay, hiyo inakuwa kwa job.
Inakuanga job.
Kama hujapata kitu hapa hakuna ingine unapata hata kwa simu yake.
Niko na mbili, kuna ingine iko home.
So there's only need of me checking.
Hakuna.
Yeah.
But lazima umemsave aje?
Han.
Hmm?
Han.
Honey. Tess ni nani? Tess anasema, "Hi Brian, I really love the work that you're doing. Hope to see you soon."
She's my client.
She's a client.
Yeah.
And we are done.
Kwa sawa?
Yeah. I want you to tell our viewers something before natumia hiyo 5K. Na mlikuwa next time mkipatana na mtu hata kama ni stranger, mnamsikiza. Tena unaona mngekataa kunipea simu, hiyo 5K singewatumia.
Aki.
Yeah?
Oh, akitongeluza.
I want you to tell our viewers to be loyal. Waambie tu kitu mzuri ndio niwatumie hiyo 5K.
Okay, ni viewers wa?
And it's a couple, watu wenye wako kwa kina ndoa no.
Okay, mi nitasema hivi, mi nita-advise watu wenye wako kwa ndoa si kungumu venye mnasikia tu akisema na akubambe mafala. Hapana, hiyo mentality, hiyo ni mentality ya watu wenye wako single, wenye hata hawana hawatarajii, but huku nje watu wako loyal. Ukipata tu mtu mwenye anakupenda na mnapendana, you be loyal. Penda nini na mkuwe tu loyal, otherwise ndoa itawaka.
Kama nyinyi. You're serving as an example.
Kama sisi, definitely kama sisi, ja, kama sisi.
Mna address kama sisi, eh?
Unaona venye tunapendana, mapenzi imefanya tu glow. Otherwise ukipata mtu anakupenda na mnapendana, ishini tu poa.
Wow. Mama Sen, tell people something.
Yeah. Pia mimi nitasema tu kitu muhimu kwa kina ndoa ni kukua royal, kuvumiliana. Of course si njia straight. Kuna kupanda, kuna kushuka. So be loyal to your partner na mnaenda mbali. Yeah, kama sisi. Yeah.
Okay, thank you so much for your time na kusimama na kusubscribe kwa YouTube channel yetu. Mkienda home, tell your friends. Unaona kwa client hapo kwa nail, waeke waone Suzy Vibes ile kazi tunafanya, si ndio? Tell them to subscribe.
Yeah.
I do serving as an example. Pia watokee kwa barabara, we want to sanitize them. Sawa?
No problem.
Okay, so Mama Sen, kuna text hapo nimeona iko locked.
Yeah.
Ningetaka tujue maybe ni ka surprise. Unaona bwanako amesema alikuwa anataka kupeleka Maldives. Tuone na wewe maybe kuna ka surprise ulikuwa umemwekea, tunaweza angalia yenye umelock.
Huku umemaliza na simu?
Ah, kuna text nimeona ulikuwa umelock. Nataka kumsomea ajue na wewe ni wapi ulikuwa una plan kumpeleka. Usidelete. Ni unlock it. Okay.
Naweza nisaidia na mic kidogo. Shika. Asante. Baba Sen, unaweza kuja kidogo? Acha nimuonyeshe. Unaweza tulia tu hapo, siendi mahali na simu yako. So, kuna mtu nimepata wametextiana hajamsave. Nimemwambia hi, your wife akasema hello, how are you? Akasema I'm good. By the way, ulienda kwa huyu client nilikuconnect? Your wife akasema yeah, nilienda but that client was so big. Akacheka. You know what I mean by the term big.
Babe.
Akasema na vile niko na mwingine nadai uendeleo.
Na mwingine.
Your wife, unaenda uendeleo. Unasema bolingo ni kubwa. Your wife akasema yeah, hope wale sio mkubwa hivyo. Akasema okay, mzee ashatoka ama zi, but huyo ni wa gymnastic. Your wife akasema so leo nitakunjwa nikunjike. Yeah, hahaha. Ngoja. Akasema lazima leo uongeze pesa cause last time hazikutosha. That's your wife. Akamwambia sawa, harakisha nikupeleke, kuna skuli ya mchana. Your wife akauliza tunaenda Karen ama? Huyu akasema zi, tunaenda Runda leo kwa Kichele. Akasema okay, I'm coming. Nizajisomea. Tunaona hajasave hiyo ni namba tu.
Baby, namba ni ya nani?
Gani tena?
Eh, yenye naona mkiongelelea biashara hapa.
Kama ni biashara babe, ni biashara.
Ah, hii si biashara. Unaona venye mmeongea?
Ni nini?
Unaongea huyu ni nani?
Sasa utaitikishana na huyo stranger.
Ah ah. Unajua si ameandika, nimezipata kwa simu yako.
Sasa hata mimi si mimi
Mi
Huyu ni nani?
nilikuwa na simu.
nimesoma chenye kimeandikwa, si
No, mimi
Huyu ni nani?
mambo na kuniamini.
sijui.
Na anakuita huyu.
Ni Nancy alikuwa na simu yangu, so I don't know. Mimi sijui.
Tupigie Nancy.
Eh, unaweza mpigia Junior alikuwa na simu.
Ah ah. Hebu niambie huyu ni nani? Jua twendi mahali kama hatujasolve hii issue hii, huyu ni nani?
Okay, unasema ni Nancy alikuwa na chat?
Ni Nancy alikuwa na chat.
Hii text ni ya saa ngapi?
Hii si ni ya saa 5.
Okay, I'm coming. Nancy alikuwa kwako Nancy?
Si tulikuwa nayo kwa nyumba saa hii. Nancy ametokelezea wapi?
Sasa mimi sijui juu mimi hakuna mtu nimechat.
Babe, hebu niambie huyu ni nani saa hii?
Oh, I don't know.
Niambie huyu ni nani saa hii?
Sasa mi sijui.
Ama nikasirike nipiganishe hii simu saa hii hapa chini. Huyu ni nani huyu?
Sasa unapiganisha simu yangu juu ya stranger.
Ni nani? Stranger na mnaongea, mmekuwa mkiongea.
Mi nakwambia simu ilikuwa na Nancy. Nancy si anayekujanga kwa nyumba, si labda alikuja na akachukua simu.
Haya, amesema leo mnaenda Karen.
Mi naenda Karen ama naenda job?
Aliuliza kama tuna Karen, akasema tunaenda Runda.
Runda, si mlisema Runda ni wapi?
Mi naenda job, mi sijui.
Unaenda job gani?
Jobs inaendanga tao.
Yes, mi naenda job ya hoteli tao.
Na hii vitu mnaongelea vitu bigi ni nini?
Na hii Runda, vitu bigi ni nini?
Mi nasema simu yangu ilikuwa na Nancy. Nancy anakujanga kwa nyumba na maybe alikuwa amechukua hiyo simu.
Unaniona kumbavu. Nancy alikuwa tumeshinda nawe leo. Jana Nancy ukanyaga kwa nyumba. Huyu ni nani?
Sasa hii mambo acha tuende tukasolve kwa nyumba.
Na azi. Hii mambo inaishia hapa.
Ah, mimi nakwambia sijui.
Huyu ni nani? Babe, huyu ni nani?
Ni Nancy alikuwa na simu.
Nancy saa ngapi? Na tumeshinda nawe kwa nyumba the whole day leo.
Sasa sina tunaenda tunauliza Nancy.
Ah ah.
Juu mimi si mimi.
Ah ah. Fanya hivi, hauja save, lakini si unaweza kosa kusave, si ulikuwa umeachieve.
Hiyo namba imeseviwa kwa simu yangu. Alafu simu
Nancy anajua mpaka kwa kuachieve.
na si ndio? Ah, hii mambo tutaenda kusolve kwa nyumba.
Ah ah, hii mambo tunasovia hapa. Ni either uniambie
Sawa.
So mwambie tu ni nani mlikuwa mnapatana na yeye.
huyu ni namba ni nani? Mnapatana nani kwanza huku kwenye mnaenda Karen?
Mbona unakana na kuna evidence? Ama hii hapana.
Ama hii ni mimi nimeandika?
By the way, ulienda kwa huyo client ni kuconnect? Yeah, nilienda but that client was so big.
Ni client gani wako na nini ilikuwa big hapo?
Nini ilikuwa so big? Unaongelea bolingo, bolingo.
Sasa hata wewe unajua tukisolve mambo yetu hatukuangi na third party, tuende tukasolve kwa nyumba.
Na hapana, hapana, venye tu imeletwa tu hapa, hapa ndio tunasovia.
Ah, tutaenda kusolve kwa nyumba.
Hebu niambie huyu ni nani?
Hakuna kitu nasema juu.
Huyu client mnasema ni mkubwa, ni nini ilikuwa kubwa?
We.
Kwani bibi umeanza biashara ingine?
Unaweza ngoja tuende kwa nyumba.
Umeanza biashara ingine?
Ya nini?
Unidanganyange unaenda town na kumbe unaenda biashara zako kujizururisha nini Karen?
Mi naendanga hoteli. Mi naendanga kwa hoteli.
Ah ah.
Mi kale sijui ni wapi.
Yaani babe nimekuwa nikikaa naye na kumbe unafanya kazi ya umalaya huko Karen. Na venye nimepanga vizuri tunaenda Maldives. Sasa fanya hivi, huyu tu mwenye mlikuwa mnaambiana naye ni mkubwa Bolingo, itabidi uende kwake.
Hakuna pale naenda.
Ah ah, hiyo mambo tushamaliza.
Okay, kama anasema hiyo namba ni ya Nancy.
Yeah, tutatafuta tu Nancy.
Si upige hiyo namba.
Saa hii tu.
Pigie huyo Nancy.
Leta.
Pigia Nancy.
Sinakuja huyu deno mwenye ananibebanga wa Uber.
Ngani hiyo?
Si mwenye ananibebanga deno wa Uber. Sinakuja deno wa Uber.
Huyo Deno Uber ni nani?
Hiyo mambo tutaenda kusolve kwa nyumba.
Ni msee fulani tunaongeanga na yeye mwenye ananibebanga. Kwani unanicheza na deno wa Uber?
Na si tuende tukaange.
Hey.
Sasa nakucheza na deni wa Uber.
Unanicheza na deno wa Uber na ni babe?
Hakuna.
Hiyo miaka yote yenye tumekaa na umeona unicheza na msee wa Uber.
Oh, sasa leo ndo umejua na kucheza.
Nini?
Juu ya stranger tu.
Ah, we bana bana, ni nini hii mambo gani?
Sasa.
Huyu dem naweza mpiga bana.
Sasa mimi nimefanya nini ukisema mimi ni stranger? Si nimesema chenye nimepata hapo.
Mimi unaweza muinua bana.
Au usimuinue.
Oh.
Mimi unaweza
Au
Tunaenda kusolve mambo kwa
muua.
usimuinue.
nyumba. Tunaenda kusolve kwa nyumba.
Kusoma hapa hapa nini bana?
Hapa hapa nini?
Umekuwa ukinicheza na msee wa Uber.
Na si upigie huyo mzee wa Uber.
Deno wa Uber umekuwa ukinisave na yeye.
Na si umpigie.
Si nampigia kumwambia nini? Na nishajua na ni Deno.
Wewe unataka na si ni hivyo basi.
So umekuwa ukinicheat na Deno wa Uber, huyu mwenye ananibebanga.
Hakuna kukucheat na kucheat.
Mimi naweza kupiga hedi msee.
Ah, usimpige, ah, usimpige.
Huyu dem ananibeba aje bana?
Msipigane tafadhali. Nani Mama Sen, huyo ni nani mnachat naye? Na ni kazi gani hiyo unaenda kufanya ukisema nini? Ama unafanya kazi ya escort?
Harakisha bana, sema kenye unasema.
Na hapana.
Ni kazi gani umekuwa ukifanya?
Mimi nimekuwa nikifanya kazi kwa hoteli.
Unaenda kujizururusha Kilimani, babe?
Ah, usimnyonge.
Hakuna, hakuna.
Hapana bro, hatuwezi solve hizi vitu ukimnyonga hapa.
Hapana bana, hizi nifanyia hivi.
Hatujakataa, si ueleze bwanako ni nini?
Mko fanya kazi gani?
Sasa hiyo mambo tuende tukaongea kwa nyumba.
So wewe ni malaya, nakaa na malaya kwa nyumba.
Hakuna kitu tunasolve hapa. Wewe penye unataka lakini tunasolve kwa nyumba.
Hakuna mtu tunasifu hapa hapa. So nimekuwa nikikaa kwa nyumba.
So unataka msovie kwa nyumba, si hapa?
Acha tukasolve mambo yetu venye tunakaanga.
Aje? So nakaa na malaya kwa nyumba na sijui.
Saa zingine tunasolvingi aje?
Ah ah. Hii ya saa hii hapana. Cheki, fanya hivi. Haki ni kuaibisha hapa mbele ya huyu. So fanya hivi, wewe shika simu zako, kwangu nisikupate. Unasikia wewe? Unasikia? Nisikupate kwa nyumba.
Hey. Nipe mic yangu. Nipe mic.
Mwambie nisimpate kwa nyumba.
Guy. Sasa hizi ni gani? Si ungemsikiza.
Nisimpate kwa nyumba, namsikiza nini? Si tushamaliza. Si ameamua kuniaibisha. Nisimpate kwa hiyo nyumba, sinipate kwa hiyo nyumba, asirudi huko kwenye nimeenda. Asirudi kwangu.
Ona Mama Hassan, kidogo tu. Unaweza ongea nawe kidogo? Sasa juu mzee ameenda, mnaenda wapi na amesema usimfuate?
Lazima nimfuata kwa nyumba, tutaenda kusolve.
So mtasolve hizo mambo kwa nini?
Sasa tutafanya aje? Acha tuende tukasolve juu ya mtoto.
Tuwafuate. Tujaribu, mimi sitaki mwanze kusema ni mimi nimefanya muachane.
Tujaribu kama atatusikiza.
Sawa.
Love that you show me, I cannot take it for granted.